Bwana Yesu atusaidie sana. Vile ambavyo Roho Mtakatifu ananikumbusha kitu hapa. Vile ambavyo tu unaishi na mume wako na vile ambavyo tu unamchukulia kawaida ni huzuni. Yaani sisi watu wa nje ndo tunasikitika. Yaani light ambavyo kuna watoto wa kike, light ambavyo kuna wanawake ambavyo wanamtamani na wanawish. Niliwahi kukupa ushuhuda nikakwambia kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji, ni askofu. Alienda kufundisha chuo kimoja, chuo kikuu kimoja, kikubwa sana, kikubwa sana. Alienda kufundisha pale vijana. Alitoa somo moja zuri. Baada ya hapo, wakati anatoka pale mlangoni kuna binti mmoja mrembo mkali, yuko vizuri. Yule binti akamfuata akamwambia, yani hongera kwa mke wako, natamani ningepata mume kama wewe. Imagine huyu binti anazungumza haya maneno. Manake wakati rafiki yangu askofu anafundisha pale, huyu binti huenda alikuwa anatazama vitu vingine kabisa. Hata lile neno huenda limempita. Alikuwa anajaribu kuona mbona yuko decent sana, labda ana muonekano mzuri, ana nidhamu, anaongea vizuri. Yani huenda alikuwa anatazama vitu vingine sana kwenye engo ya mume. Ndio maana alipotoka hata hajaenda kusifia kwa habari ya somo lilikuwa zuri, akasema ana heri mkeo, mkeo amepata mume sahihi. I wish ningepata mume kama wewe. Askofu yule rafiki yangu ikabidi atoa muombea, akamwambia Mungu akusaidie, na ikawe hivyo. So unaweza ukaelewa ni mara ngapi unamdharau mume wako, lakini watu wa nje ni mara ngapi wanatamani kuwa naye. Wakati wewe unatazama madhaifu ndani ya ndoa yako, kuna watu pembeni wanaona namna gani wanaweza wakamsaidia mume wako kwenye hayo madhaifu. Wakati wewe unamdharau kutokana na tabia alizonazo, wakati wewe unamdharau kutokana na hali alionayo, anaendelea kupambana baba wa watu, huenda hata kipato sio kizuri, lakini ameendelea kukomaa, ameendelea kupambana. We bado unamdharau, unamchukulia kawaida, unadhani hakuwa chaguo lako. Kuna watu pembeni wanasema na huo huo udhaifu na kipato hicho hicho na hali hiyo hiyo alionayo, mimi natamani ningekuwa na mtu kama huyo. Mimi si kama unaelewa nacho. Unajua wakati mwingine ile hali ya kuwa nacho, ile hali ya kukipata huwa inasaulisha sana watu. Huwa inasaulisha sana watu. Unasahau kwamba kuna heshima ambayo umeipata kwa kwenye ndoa. Wengi sana mnadharau waume zenu na mnawachukulia poa, mnawachukulia kawaida, labda kwa sababu ya maisha walionayo, labda kwa sababu tu mapambano anayoyapambana. Wakati mwingine vitu havijanyooka kazini, wakati mwingine mambo hayajakaa sawa kazini, lakini umejikuta tu unamdharau, unamchukulia poa, unamchukulia kawaida, na sometimes kwa bahati mbaya sana mpaka unamfananisha na wanaume wengine nje. Yaani unajaribu kumpa mfano, unasema aisee, unamwona baba fulani, baba fulani anampenda mke wake, baba fulani huwa anarudi na zawadi, baba fulani unaona vile anavyopambana. Yaani unajaribu kutengeneza hayo mazingira. Mungu akusaidie sana wewe mama ambaye upo kwenye ndoa na umekuwa ukifanya hivi vitu. Mungu akusaidie sana. You have to change. Nakwambia tu ukweli, hata silihalalishi hili, lakini siku mume akaamua kuchoka. Kwa sababu nikuibie siri, mimi sinazungumza kwa upande wetu, kwa hiyo nina experience na ninachokizungumza. Nikuibie tu siri. Siku, kwa sababu umeshazoea na umeona kawaida mwanaume kukuelekeza sana, yani kila siku anakuonya, akirudi anakuelekeza, anakuelekeza, mbona hujafanya hiki, jitahidi kufanya hiki, badilika hapa mke wangu, jiongeze hapa, fanya hivi, fanya hivi. Anatamani wewe mke uwe kama yeye anavyotaka. Lakini sasa imefika mahali umeona kama anapiga kelele, kama anakusumbua kwa kelele. Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku hiyo mwanaume akiamua kunyamaza, kazi imeisha. Yaani ni bora tu mvumilie vile ambavyo anaendelea kukuelekeza kila siku. Siku wengine si mnasema mwanaume sio anagubu, mwanaume sio anaongea sana, sio ana nini. Listen to me. Siku hiyo mwanaume akiamua kunyamaza, utatafuta maneno yake na hautayapata. Utatafuta maneno yake na hautayapata. Na ukiona hivyo, ujue ameamua ku give up. So endelea na maisha yako, endelea kufanya unachokifanya, endelea kuamini unachokiamini. Wewe endelea tu na maisha yako. Na haimaanishi kwamba hata kusaidia, no. Ataendelea kurudi nyumbani, huenda ataendelea kukupa mahitaji yako, ataendelea kufanya anavyotakiwa kufanya kwa watoto, lakini nataka nikwambie moyo wake tayari umeshaupoteza. Moyo wake unaweza ukabaki na mwili kama kopo, lakini moyo wake umeshaupoteza, hana amani tena. Ndio maana kuna watu sijawahi kupata hiyo experience, lakini kuna watu wanasema kwa nini wanaume wengi especially hao wenye usafiri, kwa nini wakirudi nyumbani huwa wanachukua muda kidogo kutoka kwenye magari yao? Yani wakisha paki pale gari, kushuka kwenye gari huwa kidogo inachukua muda, anabaki anakaa pale. Sijawahi kufanya experience ama nini tuseme labda research ya hiki kitu, lakini wengi wanasema hivyo ya kwamba anaanza kuwaza, nikiingia tu humu ndani shughuli, nikiingia tu humu ndani amani haipo, nikiingia tu humu ndani. Alafu wewe unashindwa kutengeneza amani. Sijui kwa nini nimehamia kwenye masuala ya mahusiano. Wewe unashindwa kutengeneza amani ya mume wako, lakini akipata amani nje unakasirika. Yaani unataka tu mumeo asiwe na amani mpaka kufa kwake, yani mpaka Yesu anarudi asiwe tu na amani kwa sababu wewe umeshindwa kutengeneza amani yake. No, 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 no. No, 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 no. Be careful. Tuache ujinga. Listen, Mungu alikuamini akakupa hiyo ndoa. Kuna watu hawana ndoa, wanapiga magoti kila siku, wanatuma mahitaji, wanazunguka kwenye makanisa mbalimbali, wanatafuta ndoa ambayo wewe unaichezea, wewe unaichukulia kawaida. Kuna masingle mother ambao wako serious mtaani, wanatamani wangetulia na mume, alafu wewe tu umepata heshima, una mume, mnaishi pamoja, maisha yanaendelea, unamchukulia kawaida. Nisikilize nikwambie kitu.
Kuna siku inakuja utayakumbuka haya mafundisho, alafu utabaki unasema I wish ningejua, light ningejua, light ningejua, light ningejua. Mimi nakuonyesha tu vile ambavyo unatakiwa kuwa serious, na kuonyesha tu vile ambavyo ulimwengu wa giza na wingu la giza ambavyo limekuwa likifanya kazi. Wewe unadhani tu unachokifanya ni cha kawaida, lakini kumbe unakuwa controlled. Unadharau dharau tu ndoa, unadharau tu nyumba yako, unadharau tu mume, unamchukulia poa, unamchukulia kawaida. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Ile nidhamu iko wapi? Biblia inaeleza wazi, inasema anayevunja nyumba yake ni mwanamke, na imetumia kauli moja ngumu sana, anasema mwanamke mpumbavu. Mpumbavu. It is not my word, sio neno langu. It is Bible. Mwanamke mpumbavu anaibomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Alafu ukiendelea na Mithali unakutana na yule mwanamke mwenye busara. Wengine mnasema mwanamke wa Mithali. Jaribu kucheki basi, soma pale alafu uone kama una fit kwa namna yoyote. Leo unaweza ukalalamika ukasema mume hajali, mume ana mambo mengi, ndio maana na mimi nimeamua tu niwe hivi. No, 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 no. Hilo tatizo ni la kwako. Nani anayepaswa kuwa mlinzi wa mwenzake? Biblia inasema nitafanya jambo jipya. Mwanamke mke atamlinda mume. Wewe unamlinda kwa namna gani? Kwa njia gani? Kwa kutokufurahishwa nje. Wakati wewe unashindwa kutengeneza furaha yake, then furaha haipate wapi? Kwa sababu na yeye ni mwanadamu. Samani, nimekuwa kama msemaji wa wanaume, lakini na yeye ni mwanadamu. Ile furaha ambayo wewe unashindwa kumtengenezea ndani ya nyumba, lazima ataipata nje. Ile heshima ambayo unashindwa kumuonyesha ndani ya nyumba, ataipata nje. Ile tu kwamba unashindwa hata amerudi kumtolea koti, hata kumpokea vizuri. Nataka tu nikwambie, huenda anapokewa kazini vizuri sana na secretary, huenda. Listen to me. Acha kufumbwa macho na shetani, utaipoteza ndoa yako. Kule anavuliwa koti, kule anaulizwa nikupe kofi ama tea. Si unaelewa? Lakini nyumbani jaribu kucheki maisha yako. Uko busy na simu, anataka hiki, unamtuma dada wa kazi, anataka sasa. It is not bad, sawa, sio mbaya kupata ndo msaada wa pale nyumbani, lakini sio kila kitu. Anataka hiki, umemtuma mtoto, mtoto mletee babako hiki. Hey, hey, wewe uko busy na simu, uko busy na matamthilia ya Kikorea, uko busy as if kwamba hicho kitu kinakufaidisha nini. Hakuna furaha unayoitengeneza kwa mume wako. Hakuna tabasamu ambalo unaliweka. Unaweza ukajivunia leo mume wangu nimempa tabasamu, mume wangu leo kanifurahia, leo nimetengeneza furaha kwa mume wangu. Hakuna hayo mazingira ambayo unayafanya. Manake anachokikosa ndani, nataka nikwambie atakipata nje, kwa sababu vinapatikana. Iko kitu wewe haujapewa tu wewe peke yako, haujapewa. Ile swala tu la kumfanya, unajua wanaume, nisikilize nikwambie kitu, wanaume wala hata hawataki mambo mengi, wanataka tu ile heshima na kufurahishwa na mtu wake. Ndio maana hata ukimwona ametoka ameenda huko mbali, ameenda huko nje, anachokitafuta ni peace, amani ya moyo, amani ya moyo. Kule kuna utulivu, hakuna kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jaribu kucheki unaishije. Sasa sio neno la watu wote, wengine Mungu amewabariki sana wamama, mnafanya vizuri kwenye nyumba zenu, mnafanya vizuri kwenye ndoa zenu, kwa watoto wenu. Mungu awabariki sana. Lakini nazungumza na wale watu, na na uhakika hata kama sio wengi, huenda ni mmoja. Nazungumza naye na ananielewa. Kuna watu wengi sana wanaume wamekuja madhabahuni, wengine wanalalamika, wanasema hali sio shwari, hawatuelewi, tunapambana, hawatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yalivyo kwa upande wa mwanaume, laiti ungevaa kiatu chake, laiti ungevaa kiatu chake na majukumu alionayo, na ungeelewa ubongo wake unavyofanya kazi na namna anavyowaza kwa habari ya familia yake, laiti ungevaa viatu vyake ukaelewa, ungeitengeneza amani ya moyo wake. Lakini haya mambo yote hautayapata na hayatatokea kwenye familia kama hana amani ya moyo. Anawazaje mambo mazuri kwenye familia wakati hakuna amani ya moyo? Utajikuta hata kile kidogo anachokipata hakuletei, anakipeleka kwingine mahali anapotengenezewa amani ya moyo. Hii nimekuibia tu siri. Kazi kwako, kazi kwako, kazi kwako.
Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha.